Hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi sana kuonana na wewe leo.
Nafurahi pia.
Kikweli Habiba, ni wewe ni binti fulani ambaye kwenye jamii ni binti wa mfano sana. Unajua majumba sita yote mpaka Mombasa yote nahisi ni wewe yani. Sasa nikwambie kitu ambacho mimi kinanisumbua. Nyeli nikawa single kwa kweli.
Kwa nini?
Kutokana na mdogo wako Jelat, jinsi nilikuwa nampenda, swala la tendo lile alilofanyiwa la kubakwa unailijua nahisi, umeelewa?
Tena?
Lakini kufikiri zaidi, kufikiri, kufanya utafiti, shemeji yake pia anahusika kwenye kitendo kile.
Shemeji yake?
Namaanisha mpenzi wako wewe.
Mtume.
Mtoto wa Kinyakyusa mimi nilistaajabu sana. Anahusika. Afu yote haya, yote tisa. Huyu Jailati nimeona yupo karibu sana na Mido. Yupo karibu tena kimapenzi, yani mtu aliyembaka, afu mwisho wa siku anakuwa na ukaribu tena. Nafsi yangu siwezi nikaendelea kuitesa. Nafsi yangu siendelee ikawa nateseka, ni ili mimi nikawa single. Inatosha. Wanawake, si kwa nini wanawake ni too much. Si niende nchi gani labda kikweli nitapata penzi ambalo ni la kweli.
Shetani gani jamani huyu lakini?
No.
Bora huyu huyu namjua mimi.
Ni mtaratibu, ni mkimya, lakini mshenzi ndani yake. Tusiongee mengi sana kwa kuwa nyumbani kwangu umefika, ila usiende kupaparika huko na kukwenda kwa mpenzi wako.
Sasa ile dogo mpaka nisiende kupaparika.
Yaani shemeji yako.